Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu 'ani an-nas, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama hatta idha lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fa idha su'ilu aftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Yamesemwa mazuri mengi. Kwa kuwa mimi ni katika wageni waliotoka mbali, wameona lazima niseme haya yaliyosemwa kuanzia na Shekhe Uwesu, mjukuu wa Sheikh Khalfani Kiumbe, Shekhe Abubakri, lakini murahib, mkaribishaji, alikuwa anatukaribisha na kutuhamasisha mshikamano. Haya maneno ya Sheikh Ndaki haya yana vitu viwili, nikitaka niyaseme yatanivuta huko. Ni katika maneno magumu sana, lakini ujumla niseme yashikeni haya. Mimi nipite tu nikae chini niwaambie someni, someni mabwana. Narudia mara ya tatu, someni na vyeo vyenu. Naanza huku kulipokaa mimi, usinune tu. Na vyeo vyenu someni, hata kwa simu. Nani kakuzidi? Usiku watu wamelala, simu za siku hizi zinasema WhatsApp. Someni, Allaha Allaha, someni. Lakini sio sisi tu tusome, sio sisi tu, watoto zetu, wajukuu zetu, wapwa zetu tuwasomeshe. Mara nyingi nikija Mwanza huwa naona kuna vipaji vikubwa sana. Mwanza vijana wana vipaji kweli kweli. Sasa sijui kama wenyewe wanajijua kuwa wana vipaji, na sisi kama wazazi wao, walimu zao, tunajua kuwa hawa wana vipaji. Maneno haya tukianzia kwa watu wa fani ya kuimba. Niliwaambia vijana wangu, nilimwambia Saidi Jaka, nilimwambia Kisai, nilimwambia Manga, na leo kwa bahati nzuri mwanangu Abdurrahmani yupo na yeye ninamwambia. Na hawa wanajua, wakija tu wanajua huku vipaji vipo, vinahitaji kutengenezwa vya kila aina. Bahati nzuri mie ninao vijana kidogo wawili watatu kutoka Mwanza, ule usukuma wao unawaachia wenyewe. Lakini wallahi nimeona maajabu katika baadhi ya vijana hao, wana akili kali kweli kweli. Najiuliza, kwa Mwenyezi Mungu sisi tunakwenda kumjibu nini vipaji hivi tusipovitendea haki? Mungu siku ya kiyama tunakwenda kumwambia nini? Watu vipaji wanavyo. Sasa chukua hadithi hii ili upate kunielewa vizuri. Mtume Muhammad, tumekuja katika maulid, na haya tunayoyasema ndiyo maulid kwa tafsiri aliyopita Sheikh Uwesu, kumueleza Mtume Muhammad alikuwaje, alifundishaje, anatutakaje. Anatuambia Inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu 'anil nas, wa fi riwaya minan nas. Mwenyezi Mungu hapori elimu kwa kuing'oa kutoka kwa watu waliosoma. Yani wewe umesoma, Mungu akang'oa elimu ukabaki hujui kitu. Mungu hatoi elimu hivyo. Walakin yakbidu alilma biqabdhi alulama. Mwenyezi Mungu huwa anaranda elimu, anaichukua elimu kwa kuwaua wasomi wenyewe. Tunabaki sisi matwiro watupu. Nauliza, Ramadhani Karimu ulikaa na Sheikh Abubakari? Basi utaulizwa kwa sababu ulikaa na shehe, ulikuwa unabeba bakora ya shehe. Na watu hawatojali kwamba ulikuwa husomi, wewe ulikuwa unafua kanzu za shehe. Kwa sababu watu wanafikiri kila aliyekuwa kwa shehe anasoma. Kumbe wengine kazi yao kubeba kikapu cha kwenda kubeba nyanya sokoni. Mashehe wana vituko kwa kweli hapo. Na mwenyewe kama umeridhika haya, si wamani yahun yasuhuli alhawanu alayhi mali jurhin bimayitin ilamun. Watu wa balagha wanajua hawa tashbihu dhimni. Mtu akijidhalilisha inakuwa rahisi wengine kumaliza kumdhalilisha. Hakuna aliyekufa ukamsikia analalamika kidonda kinaniuma. Si kafa? Kafa. Sasa ukishajulikana kwamba wewe bwege na shena na kubebesha vinani tu vikapu, kusoma usomi, na mwenyewe unaona ndio unatanua hivyo, miaka inakwenda, mvi zinatoka, unabeba vikapu tu. Hapa napo tunaamshana, hakuna dini hiyo, twende na wakati. Dini ya kuwekana majumbani hakuna kusomeshana, imekwisha. Hawa wasomi wa sekula wanasema ni karne ya sayansi na teknolojia. Sisi kwenye balagha tunasema ni kinayatun anil maarifa. Maneno hayo ni fumbo, maana yake ni karne ya elimu. Hakuna habari tena ya kubebeshana vikapu bila ya kusoma. Ushehuo mashehe muache, sio muda huu. Huu ni muda wa kusomeshana. Kalete matikiti, umeleta. Kalete nazi, umeleta. Siku sita zinakwenda, ya saba, ya nane, wewe kazi yako kuleta matikiti. Mimi ndio kilichonileta hapa. Ya kiuma mtatusame kina Sheikh Uwesu. Lakini kuna haja ya kufikiria dhima aliyotugea Mwenyezi Mungu. Na huyu bwana amekuja kwangu anataka kusoma. Siku ya kiyama Mwenyezi Mungu namkabidhi bwana Mtume, mfuasi wako alikuja kwangu kusoma, hana alichojua zaidi ya kuchunika nyayo kwa kuzurura kwenda kutafuta matonga na nazi kwa ajili ya kuchora. Inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas. Mwenyezi Mungu achukui elimu kwa kuingoa kutoka kwa waliosoma. Walakin yakbidu istidrakan, walakin yakbidu alilma biqabdhi alulama. Mwenyezi Mungu elimu anaichukua kwa kuwaua wale waliosoma kweli. Hata idha lam yubqi aliman, inakwenda itafika wakati hajambakisha, kashamaliza wote. Lam yubqi aliman, nakiratu ta'mim, hakuna aliyobakia katika wasomi. Ittakhadha nnasu ruusan juhala, ndipo watu sasa watawafanya viongozi wao, mashehe wao, watu wasiojua kitu, na mwenyewe ataridhika kwamba sasa anaitwa kwamba yeye Maulana, Kutubul Aqtabi, Sheikhu Shuyukhi, Murabbil Arwahi. Majina mtu anapeana kama alivyosema Imamu Shafi'i, alqabu mansibin fi ghairi mawdhi'ihi kalhirri yahki intifakhan suratal asadi. Majina ya vyeo vyeo yanadumaza watu akili, na hasa jina akipewa mtu sio la kwake. Mufti Diyar, Sheikhu Shuyukhi, Kutubul Aqtabi, Haikal al-Anwar, anasema naam ana huwa. Shekhe, hizi habari hakuna. Pamoja Mtume Muhammad alikuwa na kila sampuli ya watu. Kulikuwa na watu hao wanapenda sifa tu. Alipofanya Fathu Maka alijua hapa kuna Abu Sufyan. Huyu jamaa hana anachopenda zaidi ya kupenda sifa. Alisemaje? Man dakhala dara Abi Sufyan fahuwa aminun. Alinyanyuka akanyosha kidole, ha anadha. Mtu akiingia katika himaya ya Abu Sufyan yupo kwenye amani, akasema nipo hapa mnione.
Ndio mimi Abu Sufyan mwenyewe. Ili mradi tu alqabu mansibin fi ghairi mawdhi'ihi kalhirri yahki intifakhan, ni sawasawa na paka anayeigiza kuunguruma surat al-Asad, yaonekana kwamba yeye simba, lakini we paka tu, we paka tu. Hatta idha lam yubqi aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu watawafanya mashehe zao wasiojua jambo. Hawa sasa, fa idha suilu aftau bighairi ilm, wakiulizwa masala ya kielimu wanatoa fatua zisizokuwa za kielimu. Fadhallu, wao wenyewe wamepotea, mbaya zaidi wa adhallu, na wanapoteza wenzao. Kwa maneno haya, kaka zangu, walimu zangu, minal mahdi ila lahadi, tusichoke, tujiendeleze, tusome na tusomeshe vizazi vyetu, tusichoke. Leo tunasoma maulidi. Hao wazee tuliowasikia na tuliowaona wakisoma maulidi wameondoka na elimu zao, waliopata bahati ya kusoma wamesoma. Na sisi tunaoitwa leo mashea hapa tutaondoka. Miaka hiyo itafika, watakaokaa haitebu ni wewe ule kaa huko. Watu wa mantiki wanasema dawamul hali minal muhali, eh? Kitu kudumu katika sura moja ni katika vitu visivyowezekana. Sasa nikuulize we, ikifika zamu yako kukaa huku utatosha? Hawa waliopo washakufa, sasa zamu yako wewe haitebo wewe utatosha? Tutaweza kuyatetea maulidi? Nilisema mwaka mmoja, ngoja nirudie. Wale mabwana waliokaa Jobless wanapiga story, akapita mwanamke kawiva wiva kajaajaa. Mmoja alitazama alitazama alitazama, akaona akashindwa, bora aseme. Alimwambia yule mwanamke, kifi ula min allahdhi muhjati bithaniyatin walmutlifu shay'a gharimuhu. We mwanamke simama na kuomba nilipe kwa mshtuko wa moyo ulioniumiza. Na kulipaje? Bithaniyati, rudi nikutazame mara ya pili. Habari ya kuniambia nirudi kwa mke wangu hapa hakuna. Walmutlifu shay'a gharimu, aliyoharibu kitu ndo anayelipa. Wewe ndio ulionivuruga, rudi nikuone tena. Habari ya kwenda kwa mke wangu hakuna. Wasoma maulidi, ifike wakati mkiulizwa mujibu wenyewe. Sio unamwita Shendaki njoo nijibie. Kwani ndo alosoma Allahumma salli, yeye ndo alomwambia Mungu mwanamke? Kwa sababu ukisema Allahumma salli, Mungu mwanamke ujue. Ukivuta tu maana yake umemwambia Mungu mwanamke. Sasa jibu mwenyewe. Hoja unazo? Mimi sitaki kugusa makosa. Mwaka juzi si mwaka jana nilisema kama amezingatiwa kheri, hajazingatiwa basi someni hivyo hivyo. Wala sina shida. Lakini napenda watu wasome, wajue unachokisoma ni nini. Na hata mtu akikugongea ukashtuka ujue hapa niliteleza hapa. Wasaba kullu sabbin lihububi nasimi swabahu, sio swibahu. Hiyo tarhimi shekhe, kuna takdimu ma haquhu taakhiri, ni kasri hiyo. Asili yake ilikuwa wasaba swabahu. Umeona? Wasaba swabahahu, imeondoka ha utarhim, pakavuma subhi yake. Wasaba swabahu ay swabahahu, hiyo ni tarhim, sio wasaba siba. Siba ni kitu gani? Kitu kingine, sitaki kwenda huko. Siba ni kitu kingine. Wasaba kullu sabbin lihububi nasimi swabahu, asili yake nini? Swabahahu, asubhi yake. Lakini ukiambiwa utavimba, jambo sio lako. Wa kullu tairin yatiru bijanahaihi, kila ndege upaa kwa mujibu wa ukubwa wa mbawa zake. Wewe kama ndege mdogo kama kwetu Rufiji tunamuita kisosi, usijaribu kuruka kama kipanga, utapasuka mbavu. Ishia hapo, ruka ruka hapo hapo, kule juu utapasuka mbavu. Na maneno ya Imamu Ali, man alima makanahu faqad naja. Ukijua position yako umewini, jua wewe kule ufiki, acha. Lakini haya ni kwa kusoma.
Msinielewe vibaya. Akina Sheikh Masasi, tuwasaidie vijana hawa. Sio mnasomesha watoto zenu tu. Na hawa nao tuwavute kwa sababu wapo chini yetu. Vijana hawa wadogo wanahitaji kusoma, wanaimba hawa kwa sababu wanampenda Mtume Muhammad. Wangekuwa hawampendi Mtume wasingemuimba Mtume hawa. Hawa wanampenda kikweli kweli, wanahitaji kusaidiwa. Muda mwingine sisi masufi inafika wakati watu wanatucheka huko. Bahati nzuri sisi wengine ndio kama hivi, tunatembea sana mikoa mbalimbali na manchi mbalimbali, tunakwenda tunakutana na watu mbalimbali. Unafika wakati mnajadili mambo ya kielimu, unaona kwamba ni kiasi gani kuna watu wanatusema kwa vitu ambavyo hawana taaluma navyo. Tunawajibu vipi? Wakati mwingine unaweza kutumia nguvu kubwa kupambana naye, kumbe jibu lilikuwa dogo tu. Huyu kuna mahala padogo tu una switch, shughuli imeisha. Lakini unatumia nguvu nyingi mno. Vijana wenzangu na kule wanangu na wapwa zangu, tusome kweli kweli. Muda mwingine tukiwaambia mnanuna, si hatukuletwa hapa duniani kuja kupiga madufu. Hatukuja sisi kuja kupiga madufu hapa. Hiyo ni burudani na sio haramu. Lakini basi tuangalie lengo mama. Mifano mingi ametoa ndugu yangu Sheikh Uwesu hapa. Mifano mingi, mimi sitaki kurudi kule. Mimi nasema tusome. Taallam fa innal ilma zainun li ahlihi wa fadlun wa unwanun li kulli mahamidi. Soma, soma. Fa innal ilma zainun li ahli. Elimu ndiyo pambo la mwenye elimu. Mwenye elimu hata kama hakuvaa joho, ile elimu yake inatosha kuwa zaidi ya joho. Fa innal ilma zainun. Lakini wa fadlun, elimu ndiyo heshima. Ukitaka uheshimike kwa pesa, pesa zinafilisika. Elimu haifilisiki. Wal ilmu kanzun la yafna. Elimu ni rasilimali isiyokwisha, isiyofilisika. Tusome. Na hata uimamu, taniwia radhi maimamu, ukiwa hujajipanga kusoma utazika kichwa cha mbuzi kwenye mihirabu usiondoke. Vigezo huna. Huna vigezo, umekaa pale kwa sababu wewe mjukuu wa shehe. Muda mwingine tukiwaambia watu wananuna, lakini shekhe, ukiwa babu yako shehe, wewe usome kama alivyosoma Shehe Uwesu. Hakuna habari ya kurithi ushehe wa babako. Wewe kama hujui kabebe mizigo sokoni. Maneno meupe watu waambiwe kwamba dini inahitaji kusoma. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani. Hii ndio dini yangu. Watu nawalingania kwa taaluma, kwa kusoma. Sasa tunarudi kule, hawa watu wasio na taaluma wakiulizwa wanatoa fatwa za ovyo. Wataalamu wa sheria wana maneno wasema, idha zalla alalimu zalla bizallatihi alalamu. Yule mnayemwamini kuwa shehe wenu akiteleza na watu wote ndio wanafanyaje? Sasa kwa kuwa unaaminika shehe, soma. Na unautaka ushehe, soma. Usijivune tu Sheikh Uwesu mjukuu wa shehe na mimi ni mjukuu wa Sheikh Uwesu, akifa Sheikh Uwesu inakuwa mimi shehe kwa kusoma. Lakini kama makoti utakwenda kurithi na viremba. Ukitaka cheo kasome. Hakuna habari ya kurithishana ushehe kama kusoma utaki. Habari hakuna. Vijana, huu ndio ujumbe wangu wa leo, nisiwachoshe. Tusome. Tusome. Hadhara ummahu lailata maulidihi ni mfano mdogo tu. Kanuni ni kwamba faili akiwa muannath na fiili nayo iwe muannath. Sasa Asia ndio faili, kwa nini iwe hadhara? Haikuwa hadharat. Kwa nini haikuwa hadharat ummahu lailata maulidihi Asia? Kwa nini haikuwa hadharat, imekuja hadhara? Mfano kama nilisema jana, darasa litafungwa, utatangaza unaumwa tumbo la kuhara, utaonana kesho kutwa. Kwa nini umeulizwa hadhara? Vinginevyo utamwambia mtu huna adabu. Lakini ni kanuni, annahu aula awalan an yu'lama idhil kalamu dunahu lan yufhama. Watu walipoteza muda kukaa chini kusoma, sio ujanja ujanja.
Hakuna elimu ya ujanja ujanja. Waljahilu la ya'rifu alalima, asiyejua hawezi kumjua anayejua. Waman yaghtarib yahsab aduwan sadiqa, mtu akiwa mgeni mahala, yule ambaye anafaa kuwa rafiki yeye anamuhisi ndio adui. Basi ni hivyo hivyo, kama hujui kusoma utakutana na mtu asiyejua, utaamini kwamba huyu ndo afanyaje, kwa mbwembwe tu. Mwaka mmoja nikiwa nasoma katikiti Kifaranga, mambo ya vijana, na mimi ndo mmoja katika wale makaka wa darasani, sio shehe, mimi kaka, unajua kaida madrasa, nikiwa mmoja katika makaka, na mimi naleta ubosi wa bandia. Naambia kijana mmoja nimwagilie na tawadha. Mmoja katika walimu zangu akaja akanambia, udhu hauingii hapo, anza upya utawadhe mwenyewe, akikumwagilizia mtu udhu haupatikani. Niliamini hilo kwamba mtu kama anakumwagilia maji wewe huumwi, udhu hakuna. Niliamini hilo. Nimekuja niliposoma mukaddima nikaja kuiona ile ibara, kumbe yule ukachukua hapa, kumbe wayukurahu yeye kaelewa haramu. Si unaona eh? Kama unavyoona neno mustahabu lina lugha mbili katika fiqh. Kuna wakati mustahabu maana yake sunna, na kuna wakati mustahabu maana yake inapendeza lakini sio sunna. Sasa wewe utaona kila unapoona mustahabu sunna tu. Kila ukiona mustahabu akili yako inakupa sunna. Tusomeni jamani. Msinielewe vibaya. Narudia kusema Mwanza ina vipaji kweli. Mimi mfano narudia vijana niliyokuwa nao nyumbani kwangu kutoka Mwanza hii. Shekhe, wana akili za ajabu. Ina maana hawa wapo tu umri huu, kumbe wana akili kiasi hiki. Hawa wakifanya maskhara baada ya miaka mitatu hata mimi washanipita hawa. Na hakuna kuhusudiana. Nimetoka kumpongeza ndugu yangu Haji Gicha hapa. Kuna maneno tumeongea wala siyasemi. Tumeongea wenyewe hapa. Tukimuuliza kaka yangu Sheikh Awadhi, kipaji kile alichokuwa nacho, kuna vijana anawaandaa kuja kurithi nafasi ile. Maana ukitaka ada vijana hawatoi ada hawa. Sheikh, watu wana roho ngumu kutoa mtu pesa yake. Watu wana roho ngumu kama nyoka, anamgonga mtu kumla hawezi. Yaani yeye kafa na anaondoka zake, ana shughuli naye. Sheikh, lazima tutengeneze watu. Ukiondoka wewe, yupo Sheikh Awadhi mrithi wake, wawaritha Sulaimanu Dauda. Akifa Muharrami, nani anasimama kusema? Akifa Shendaki, akifa Sheikh Uwesu, akifa nani? Sheikh Abubakari unawaacha, unasomesha. Sheikh Abdul Warith tunasomesha. Hata kwa kupeleka bwana nisaidie mimi majukumu yamenizidi. Kweli muda mwingine zinguo zinatenda za zinguo zinakuwa nyingi kiasi unakosa muda wa kusomesha. Kaja huyu ana matatizo ya mashetani, huyu kafukuzwa kazi, huyu kuna mikosi mikosi hajafukuzwa lakini kazini sio kuzuri, hao wote wanabidi wapatie Yasini idha wakati wake, lakini nakusomesha. Nakupeni mfano, tazameni watu waliosoma vyuo vikuu nje, waliosoma kwa zaka za watu, alafu wamekuja hawasomeshi. Watazameni mtaona wamekuwa kama wamekosa radhi hivi. Yaani mtu kasoma mpaka ana degree, lakini umuone huyu mtu muuza mafenesi, muuza machungwa, aeleweki, kwa sababu kasoma kwa pesa za zaka za watu, anakuja huko anahangaika na kibegi tu maofisini. Ile ni dhima kubwa mbele ya Allah. Na siye tuliosomeshwa, kila mmoja akapata elimu ni riziki, eh? Wala usitegemee shekhe, itafika wakati sisi zote tutakuwa elimu za level moja, haiwezekani. Mungu akupanga. Ndio maana watu wa mantiki wanasema ittafaqna ala alla nattafika, tumekubaliana tusikubaliane, tumekubaliana. Sasa wewe ukitaka kulazimisha akili zako wewe ndio ziwe akili za watu wote, wewe umefeli. Haiwezekani shekhe. Shenda Yanga, lakini ndani mwake kuna mtu anapenda Simba. Angalia, si ilikuwa watu wote tena wamfuate baba yao, lakini kwa sababu itafakana ala alla natafika, tumekubaliana tusikubaliane. Mimi napenda pilau, wewe unapenda biriani, wewe unapenda ugali wa muhogo, mnahitaji nyinyi huku kwenu udaku, ndio hiyo hiyo. Lakini ukikutana na wale wa haya, wao wanapenda ndizi, afu mtu anauliza basi ukienda mbali mpaka kwa wake unaweza ukawa rafiki yangu Sheikh Malekela yule mwanamke kampendea nini wako?
Ittafaqna ala alla natafika, kila mmoja na staili yake. Mwingine anapenda mrefu, mwingine mfupi, mwingine mnene, mwingine anapenda mwembamba, mwingine anapenda rangi, mwingine anapenda matege, mwingine mwanya. Wewe acha kila mmoja apende cha kwake. Ittafaqna ala alla natafika. Kwa usilazimishe akili zako dunia nzima we akili zao zinafanana na wewe, haiwezekani na halitatokea. Tumefanya kazi mahala pamoja, tumepata lidanda sisi sote. Wewe unaenda kufungua genge, mimi naenda kununua ice. Mimi naenda, wewe unaenda kufungua genge, mimi naenda kununua nini? Ice ya daladala. Mwingine anasema naenda kununua shamba nikalime. Mungu katuumba hivyo. Kwa hiyo tusomeni tupate kuiendeleza nini? Dini yetu. Na Mwenyezi Mungu atatuongoza. Wakati mwingine unapata kuona migongano ya watu msikitini, ukifuatilia unakuja kugundua kuna tatizo la elimu pale. Laiti kungekuwa na elimu kaleta. Haya, tuje Waislamu. Wangekuwa na elimu wasingezozana, wasingegombana. Kama tupo watu wanne basi sote tuwe maimamu. Wewe utaswalisha dhuhuri, wewe alasiri, wewe magharibi. Maisha yanakwenda. Lakini watu inafika wakati kwa kutokuwa na elimu wanajadili tunamuondoaje yule? Unataka kumuondoa yule ili iweje? Huyo unamleta nani? Manake muda mwingine mnaweza mkamuondoa mtu siku ya kiyama ndio mnaenda motoni. Mliomuondoa afadhali huyo mliomleta ndio potelea mbali. Alafu watu hataoga hawana, wanafukuza mtu analetwa nani? Mmemfukuza mcheza kamari, mmemleta sasa mzinzi. Kila kukicha anazini. Au unaonaje? Maana muda mwingine mtu anautafuta moto makusudi. Bora tuache tu twendeni. Kwa huu ndio ujumbe wangu. Vijana mnakuja kutunza, alhamdulillah, tushirikiane, tusome. Na nawahimiza kaka zangu akina Sheikh Abdul Warith, akina Sheikh Masasi, akina Sheikh Abubakar, japokuwa Shinyanga, Sheikh Uwesu bahati nzuri na kuona sana kwenye mitandao na somesha somesha, Sheikh Ndaki na Sheikh Abubakar na kuoneni sana, lakini na imani kuna haja ya kuongeza gia. Bahati mbaya iliyokuwepo, nyinyi ni mashuhuda kaka zangu. Huko nyuma mashehe walikuwa watu wazima haitebo. Sasa hivi mashehe wenyewe haitebo mjue ndio sisi. Yaani hapa kumuona mtu mzima katika shekhe miaka 70 nani hapa? Maana kuna shehe na kuna mzee. Wazee tunao, lakini huyu ndio shekhe sasa. Nani? Labda mimi nikae kule tuangalie, mimi simo 70 sijafika. Huko alofika 70 nani yeye mashehe nani? Mimi pia naitwa mzee, ndio kana na 50 na kidogo ndio mie. Naitwa shehe, naitwa mzee na wajukuu na mie. Tunakokwenda tunakwenda mahala kwa hatari sana. Tunakwenda mahala kwa hatari sana. Ndio maana nilipongeza maneno ya Sheikh Abdul Warith. Ushindi wetu, ukiangalia unakuta kuna combination kati ya maneno ya Sheikh wa wilaya na Sheikh Abubakar. Ushindi wetu unapatikana kwenye umoja. Sheikh Abubakar anasema ushindi wetu unapatikana kwenye kuzisafisha nini? Nafsi. Kweli tunaanza kusafisha nafsi ndio umoja unatengenea. Shekhe, kama nafsi hazijatengenezwa umoja, Sheikh Abdul Warith hakuna. Huyu anajenga anasema tofali imepinda, fundi nani? Toa lile. Tuweke nini? Lete hili, mchanga mtupu. Lakini tukitengeneza nafsi kama alivyosema Mtume tu, nyumba imejengwa lakini kuna mahala panahitajika tofali hilo, yule kafanya kaishi hapa, we endelea. Usiwarudishe watu tena nyuma waanze, yule sikaishia pale, we endelea kutoka pale nenda mbele. Na kutoka hapa alipoishia, we anza hapa nenda kule. Kila mmoja akisema tutafika kule. Sasa we kila siku unaangalia tu yule kaswalishaje? Kasema iyyaka na'budu. Afai, nataka kuja mimi sasa. Shekhe atakuwa hatufiki. Wallahi hatufiki. Maana yake kutoka mwanzo, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Kapatia eh? Tatizo limekuja wapi? Iyyaka na'budu. Wewe njoo kusomesha kuanzia iyyaka sasa. Tengeneza hapo. Ikifika ihdina sirat akasikia shendaki, katamkaje? Ihduna. Wewe anza hapo. Mambo wanaofanya wanaume wenzio yapongeze. Mwanaume mwenzio manake tusome jamani. Wallahi tusomeni. Wallahi tusomeni. Inaniuma sana, inaniuma sana. Badala ya kushughulikia kusukuma mbele kwa elimu dini yetu, si kila kukicha Tunabuni mipango ya noti tu na kuporomoshana, wakati tunajua sisi sote tuliokaa huku, Mtume Muhammad katangaza mpaka chozi linamtoka katika membari, katika Hijjatul Wadaa. Mtume kausia, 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 musiingiliane katika madaraka, musidhalilishane. Nani hajui khutbatul wadaa? Nani haijui hapa? Mtume mpaka anatoa mchozi watu kudhalilishana. Subhana al-Malik al-Quddus. Mtaniwia radhi, lakini inauma. Na haya msidhani labda nimesema kuna Mwanza, hii mpaka kwetu Dar es Salaam. Na ndio maana mimi nawaambia kila siku, mimi uimamu siwezi. Sitaki mambo kuchunguzana. Mimi nimekaa nyumbani kwangu nafundisha ini yangu inanitosha. Uwe wa kuja kunishambulia mimi nyumbani kwangu hayupo. Ukiona sijui nenda kwingine. Bahati nzuri mimi sisomeshi kwa ada. Fundisha mwenyewe bure kama afundisha rafiki yangu Sheikh Abubakari. Sasa ukiona mimi sijui, si unaondoka tu unidai. Unidai, hujanipa ada yako mimi. Ukiona sijui nenda mbele. Unidai. Kwa hiyo huu ndio wasia wangu, na ninakuombeni tuache sisi wapambe sasa, mwisho nikae chini. Wapambe, tuacheni kushangilia magomvi ya mashehe wetu, viongozi wetu, wazazi wetu. Kesho kesho kutwa watapatana, wote wataona haya. Kesho kesho kutwa wao wanakuja wanaelewana, wewe unatafuta unafanyaje? Maana wewe unaenda Kigoma, unapanda gari ya kwenda Dar es Salaam. Ugomvi si wao, waachie wenyewe. We kazi yako waombe dua, Mungu ajalie waelewane. Usishangilie ugomvi wa Waislamu, ni nau'un minal kufri. Narudia, kushangilia ugomvi wa Waislamu ni sehemu katika ukafiri. Narudia tena, kushangilia magomvi ya Waislamu ni sehemu katika ukafiri. Hawa tuwaombee dua. Kwa nini Mziwanda na Shendaki hawaelewani? Wanakuja. Mi bahati nzuri rafiki yangu, ndugu yangu huyu naongea naye sana, tunasagana sana mimi na huyu bwana vizuri tu. Mungu kajalia, sina maana hiyo. Tunazungumza sana. Ana dhamana ya watu Nyamagana, ana dhamana ya watu kwenye familia yake, ana dhamana ya watu katika msikiti wake. Dhamana hizi zote hivi ushamaliza, unakwenda kuangalia mambo ya mwenzio? Au si hujanielewa? Na ukiona watu wanapenda kufuatilia mambo ya watu, ujue hawana shughuli za kufanya. Ukibanwa na shughuli zako, huna muda kufuatilia mambo ya watu. Wewe unaonekana huna shughuli ya kufanya. Unaangalia leo kavaa kanzu gani, kavaa kofia, mbona ile kofia alivyovaa haijampendeza? Si uvae wewe kupendeze. Kwa tunatakiwa tuangalie majukumu yetu siku ya Kiyama. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu. Angalia siku ya Kiyama mwezi mkasimamishwa, wale kwa nini walifanya vile? Wewe kwa nini ulifanya hivi? Usiangalie wewe umefanyaje. Mabwana, mimi sio BAKWATA. Kwanza hapa niseme kabisa, mimi sio BAKWATA, lakini sina ugomvi na BAKWATA. Mimi sio BALUKTA, sina ugomvi na BALUKTA, lakini na sisi tuna taasisi zetu. Mfano, wewe unapoishambulia BAKWATA haijafanya kitu, na wewe una taasisi yako, nyinyi mmefanya nini? Ili tupate kuwasema vizuri, wewe umefanya sababu na nyinyi taasisi yenu mmesajili, nyinyi yenu mmefanya nini? Maana kuna watu kichwa kazi yao kupambana na BAKWATA tu, na nyinyi kwenu mmefanya nini? Si mmesajili na nyinyi simfanye. Wenzio kama wafanyi, fanya wewe. Hakuna chochote zaidi ya kugombania hela, njaa tu, njaa tu. Tengeneza mipango yako ya kutafuta pesa. Wale kama wafanyi, mimi nitafanya. Mkikaa mtashauriana. Wallahi hili ndio kubwa, lakini haya yote msingi wake ni kusoma. Sheikh Abubakar kasema msingi wa pili ni kufanyaje? Kutengeneza nafsi. Sheikh wa wilaya akasema msingi wa tatu ni kufanyaje? Tusome, tutengeneze nafsi, tunakuja kupata sawa sawa nini?
Tunatengeneza umoja. Umoja wetu unafunikwa na la ilaha illa Allah na Uislamu. Nikae chini. Uislamu haukuja kudili na watu. Mnanielewa? Uislamu haujakuja kudili na watu. Nifanye witiri. Uislamu haukuja kudili na watu. Uislamu umekuja kudili na matendo ya watu. Uislamu unashughulikia nini? Matendo ya watu, sio kushughulikia na watu wenyewe. Kwa sababu huyu unayemdharau ndio kama Umar. Kashawe kutengeneza mpaka Mungu atende. Njaa ikimuuma anachukua pua ya Mungu anakula. Sasa Uislamu ungekuwa unapambana na Umar leo kasilimu, yeye ndo katika masahaba wakubwa. Mpaka zipo aya zinaitwa muwafaqatu Umara. Sababu Uislamu ulikuwa udili na yeye, unadili na nini? Yale makosa yake. Si Kiswahili changu kinaeleweka eleweka. Kwa na sisi tusihangaikiane. Ndugu yangu Ustadh Tozil Malekela, kile unachokiweza katika Uislamu fanya na sisi tutakuunga mkono. Sheikh Ramadhan Karim, unachokiweza katika Uislamu fanya, sisi tutakuunga mkono. Alhaji Gicha, ndugu yangu Juma Mkumilwa, Shenda, kila mmoja afanye. Wakuli imalu, wakuli kila mmoja afanye. Basi. Haya mambo ya kugombana sijui Answari, mimi naona hayana maana. Answari akija na kushambulia, nyinyi msimshambulie, nyinyi shambulieni yale maneno yake. Yeye muacheni, wa nini? Sababu sisi sote ni Waislamu. Leo inafika wakati kuna watu wanawachukia Answari lakini wanawapenda Mashia. Mpaka mimi ninashangaa, hivi hawa Mashia wanawajua? Mimi mwenzenu Irani nimekwenda na nimeendeshwa na king'ora. Nimekaa hoteli ya nyota 5, nimepelekwa na wa Irani kwenye mkutano wa dunia. Mimi nimekwenda na vitabu nimepewa. Nikisema nikutajieni baadhi ya vitabu na yaliyoandikwa, nyinyi hamwezi kukaa hapa. Wote mtakimbia. Au mnataka niseme japo moja? Wale mnaowapenda na kuleteni mbuzi kwenye maulidi na ushamba wenu. Mimi vitabu ninavyo. Labda nasema na wale wanarekodi. Katika jumla ya maneno yao wanasema Sayyidina Umar alikuwa shoga. Na njaa zenu hizo. Mtu anafikia kumuita sahaba, uone neno zito hilo? Neno sio zito hilo. Mke wa mtume anaitwa alikuwa kahaba. Huyo Answari mnamuita Wahabi na kuwaudhi kwenu. Aliwahi kufikia hapo? Nyinyi mnamdanganywa, mnavurugwa, mnawachukia wale, mnawakumbatia hawa. Wakati wenzenu wale kila kitu usanii, wale kila kitu usanii. Ndio maana kuna kitu kinaitwa takia. Takia maana yake anachokuonesha sicho kilivyo. Wala hata ukija kuoa, ukifungisha wewe ndoa wanaitikia, lakini ndoa hiyo batili. Ukiondoka wanaenda kuozesha tena, wewe sio Muislamu. Na mimi sisemi kwa kuokoteza, na vitabu navyo wamenipa wenyewe Irani. Ndio maana mimi mwenzio nimekuwa na wale hatuelewani. Sijasema makafiri, lakini na wasiwasi nao. Wamenipandisha ndege wao, wamenipa posho ya kuacha nyumbani wao, na nimerudi nimepata mzigo tena, na nimetembezwa kwa king'ora. Lakini najua wajamaa wasanii. Tusomeni, ndio maana nasema tusomeni nyie kina Shendaki. Mkipewa mbuzi wawili tu mnaanza kutamba. Wale ndio wenzetu, wenzenu wakina nani? Na njaa zenu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.